Safari ya Ajabu ya Amina Part 5. Siku ya mashindano. Siku ya mashindano ilifika. Amina aliamka mapema na kuvaa sare safi ya shule yake. Alisali, akasoma kidogo, kisha akaungana na washiriki wengine kwenye ukumbi wa mashindano. Wazazi, walimu na majaji walikuwa tayari wameketi wakisubiri kuanza kwa shindano. Kila mshiriki alipewa dakika 5 za kujieleza mbele ya hadhira. Amina alipanda jukwaani kwa ujasiri, akatabasamu na kuanza kuzungumza kuhusu umuhimu wa kusoma kwa bidii. Alitumia Kiswahili fasaha na mifano halisi ya maisha yake ya shule. Baada ya washiriki wote kumaliza, majaji walijadili kwa muda. Mwishowe walimtangaza Amina kama mshindi wa kwanza. Watu walipiga makofi na kushangilia. Alikabidhiwa cheti, kombe na zawadi ya simu janja. Alimshukuru Mungu na wale waliomsaidia kufika hapo. Now let's learn the new words. Sare, sare, uniform. Ukumbi, ukumbi, hall. Hadhira, hadhira, audience. Kujieleza, kujieleza, to express oneself. Jukwaa, jukwaa, stage. Ujasiri, ujasiri, courage. Fasaha, fasaha, fluent. Kombe, kombe, trophy. Simu janja, simu janja, smartphone. Kushangilia, kushangilia, to cheer. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to this YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim. Kwaheri.